Umenifanya niringe hata mbele nisione, uliacha upepo nipige, likija joto lidunde.
Hiyo naitwa Ivrah, ni msanii wa kizazi kipya cha Bongo Fleva. Unaangalia The Next MVP na mimi ndo The Next MVP.
Mbona unanipitiliza kituo kile pale, mbona unanipitiliza hata kwenye tuta, mbona unanipitiliza. Ulizivunja ratiba za vituo kadhaa, oh. Abiria nilijaza ukawapunguza, oh. Ulijivika udereva, jina zuri ukanipa, kupenda tena nilishindwa, nilihisi unafaa, umenifanya niringe,
Nadhani ni kupenda tu ule mziki wenyewe toka na kuwa makuzi yangu, labda tumekulia mazingira ambayo kuna mambo ya miziki. Mimi nimekulia Mwananyamala. Mwananyamala kule kuna sehemu kulikuwa kunaitwa Toti, enzi hizo CCM Toti. Kwa nadhani mazingira yale ya kuwa Toti wale wanafanyaga matamasha ya mziki, nadhani enzi hizo kuna kina Bi Khadija Kopa nini wanaandaga zile CCM, kuna makampeni kampeni. Kwa yale mazingira yale nadhani ndo amenifanya zaidi mimi pia nivutiwe na mziki. Pia mimi ni Muislamu, kwa hiyo kwenye mazingira haya ya kukua, kusoma madrasa, kuna zile unaimba nini kaswida, mnaenda kwenye maziara manini hivyo. Kwa nadhani hiko ndo kitu pekee ambacho kimenifanya nivutie mziki, kwa sababu kusikiliza mziki na mimi nikiwa naimba najisikia mbona napenda, afu naweza kuimba kama hawa wengine wanavyoimba. Kwa hiyo hiko ndo kilichonivutia zaidi niingie kwenye mziki. Japo familia yangu mimi nashukuru Mungu kwamba wanamsupport mtoto kulingana na kitu ambacho anakipenda. Mimi na kaka yangu ambaye wa kwanza, yeye anafanya mpira, anacheza mpira, wanamsupport kulingana na kitu, ndo kitu ambacho anakipenda. Mpaka leo wanamsupport. Kwa hiyo mimi familia yangu walipojua kabisa kwamba huyu ameanza mziki, anafanya mziki, kitu ambacho walifurahi wao ni kwamba kamaliza kwanza kusoma, yani kamaliza kwanza ile form 4 shule kwanza, kwa sababu mimi nilisumbua sumbua kidogo nyumbani masuala hayo. Kwa hiyo walichoshukuru ni iko. Kwa hiyo walipojua kwamba anafanya mziki kwa mara ya kwanza, mamangu ndo mtu pekee ambaye aliniona, kwa sababu alikuja kwenye mahafali yangu ya kumaliza form 4. Kwa hiyo alivyoona na ile show niliyoifanya watu walipenda, nilitunzwa. Kwa hiyo aliona kuna kitu ndani yake. Kwa hiyo hata walipokuja kujua, mzee naye alipokuja kujua hakusita kunisupport, kakaangu wa kwanza, familia yangu kwa ujumla. Mimi nakumbuka video yangu ya kwanza Shusha nilichangiwa na familia, mashangazi, makaka, wajomba walinichangia nusu ya pesa ambayo nyingine niliongezea ili kuweza kufanya video. Kwa hiyo familia yangu kwa ujumla walipojua kwamba nafanya mziki hawakusita kunisupport, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na pia wameona kabisa kwamba kipaji ninacho.
fanya niringe hata mbele nisione, uliacha upepo nipige, likija joto lidunde. Kituo kile pale, mbona unanipitiliza hata kwenye tuta, mbona unanipitiliza kituo kile pale, mbona unanipitiliza hata kwenye tuta, mbona
Kwanza nilianza kufanya covers. Ndo yani mimi kama mimi mziki nilipoanza kuufanya sikuweza kuanza mimi kama mimi kwamba nifikirie kuandika nyimbo labda nifanye mziki wangu, hapana. Nilikuwa nasikiliza watu ambao walianza mziki wa zamani, nyimbo za wazee, ndo ambazo zimenifanya kwanza, yani ndo kitu pekee, yani ndo kilichonifanya mimi nifikirie kuupenda mziki na kuanza kufanya mziki, ni nyimbo za watu wengine, kwamba naweza nikamsikia mtu fulani anaimba alafu nikataka nimkopi. Kwa hiyo ninavyoimba na ninasikia na sauti, mbona sauti yangu yani naisikia kabisa kwamba nina kitu, yani sauti ina kitu. Kwa hiyo kupenda nyimbo za watu wengine, kufanya covers ndio zilizonifanya sasa mimi nifikirie kuanza mziki kabisa, yani kwamba kumbe mimi naweza kuimba, nina uwezo wa kuimba. Kwa hiyo kwa nini nisifanye mziki? Kwa hiyo ni covers ambazo zimenifanya nipende mziki, lakini ni nyimbo zile za zamani. Mwanamuziki wa zamani ambaye nilikuwa napenda sana nyimbo zake ni Marijani Rajab. Wapo wengi, lakini Yeye kulingana na sauti yake ilivyo, alikuwa na sauti fulani hivi kama ya kukwaruza kwaruza hivi. Kwa hiyo nilikuwa nikimsikiliza, alafu akiwa akipita zile njia zake anaimba na kuwa napenda, kwa hiyo natamani nimkopi, sema sasa ndo sauti iwe tofauti, lakini napenda hivyo hivyo anavyoimba. Kwa hiyo nafanya kile ambacho nakiona mimi ni sawa. Na unajua wazee wetu wa zamani walikuwa hawawekewi hizi program ambazo tunazo sasa hivi, auto tunes nini sijui, yani makoko, yani msanii unakuta anatengenezwa, hata akikosea akitoka nje ya key ataweka sawa. Yani ni vitu ambavyo teknolojia ambayo imekuja sasa hivi inasaidia sana wasanii wengi. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kumsikiliza Marijani Rajab kulingana na wao walikuwa hawana hizo teknolojia, alafu walikuwa wanaimba perfect, yani usikii mtu kakosea kwa sababu ni kitu kinaimbwa mwanzo mpaka mwisho, ni live. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kumsikiliza, na nyimbo ambayo nilikuwa naipenda kusikiliza ni nyimbo ya Masudi. Masudi nyimbo fulani hivi ambayo kwa mazingira ambayo nimekulia mimi, nadhani kulikuwa na kina Masudi wengi sana kwa jinsi ambavyo, yani mazingira ambayo nimekulia mimi Mwananyamala. Masudi ni nyimbo ambayo Masudi alikuwa mwizi mwizi nini kwao, na mazingira ambayo nimekulia mimi naona watu wezi wanapigwa wanakufa vitu kama hivyo. Kwao nilikuwa naipenda sana hiyo nyimbo. Ilikuwa inaenda: wanangu mimi nawakumbusha, mnapopata rafiki muangalie vizuri wanangu, kuna rafiki mwingine wa kweli na kuna rafiki mwingine wa kupotezana wanangu. Masudi amekuwa jambazi, ukikutana naye usiku mpitie mbali, kama si hivyo atakudhuru baba, kama si hivyo atakudhuru baba. Anisikitisha kweli, anisikitisha kijana Masudi, mambo yake vitendo anavyovifanya mimi haviniridhishi. Masudi amekuwa kwapo kwapo, kitambaa mfukoni kachomoa. Kwa ni vitu kama hivyo, yani ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda kulingana na mazingira ambayo nimekulia. Kwa hiyo nimeona hayo mazingira ni vitu ambavyo sio vizuri, kwa hiyo ndo sababu ambayo ilinifanya nipende pia kumsikiliza Marijani Rajab.
Jisikie huru, umerudi nyumbani, hakuna aliyekamilika duniani, wala binadamu ataikimbia maradhi ya mwilini. Tujaumbiwa kupatia, hata kukosea kulisha sainiwa. Haya mapenzi yako duniani, karibu kwenye kitengo cha imani. Jisikie huru, jisikie huru, jisikie huru, umerudi nyumbani. Nilikesha kuomba urudi mapema, japo niliumia. Jua likizama likichomoza na kuwazia. Oh, sina, oh, sina, oh, sina, oh, sina, oh, sina.
Mziki wangu ulifanya vizuri. Yani mziki wangu ulifanya vizuri zaidi ya cover ambazo, na yani naweza kusema nilipoanza mziki wangu ulifanya vizuri wakati naanza, nilipokuwa na watu ambao wananisaidia, wananishika mkono, lakini nilipokuwa tu najisimamia mimi kama mimi, mziki wangu ukapungua kasi kidogo. Nikaamua sasa nifanye nini kingine ambacho mtu anaweza akasikia akaona kuna kitu ndani yangu, yani kuna kipaji kikubwa ndani yangu. Nifanye covers, nifanye nyimbo za watu ambao wamenitangulia, ambaye hata akiamua kupost kwenye mtandao wake wa kijamii wowote ule, mtu akiona ataona kabisa kwamba huyu mtu ana kitu. Lakini nisifanye kama yeye alivyofanya, nifanye kimimi, yani nitumie uwezo wangu mimi, yani nimsikilize yeye, mashairi yake yeye, kila kitu, lakini niifanye sasa ni Ivrah ndo anaimba, sio mtu fulani. Kwa hiyo nadhani cover zimekuja pia kuniongezea mashabiki wengi ambao wanatoka nje ya nchi, pia napata comments nyingi. Kwa hiyo nadhani covers pia zimekuja kuniongezea watu, mashabiki wameongezeka, watu ambao wananisikiliza, watu ambao wana view kazi zangu. Niliangalia watu ambao wana view kazi zangu, nimeona kuna nchi tofauti tofauti, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Oman, Arabuni huko, Marekani nimeona, na pia nishapata kazi kwa sababu nafanya live band pia, nishapata kazi pia kulingana na hizo hizo covers na muziki ambao naufanya.
Jisikie huru, umerudi nyumbani, hakuna aliyekamilika duniani, wala binadamu ataikimbia maradhi ya mwilini. Tujaumbiwa kupatia, hata kukosea kulisha sainiwa. Haya
Inatokea kuna muda unatamani nyimbo ambayo umeifanyia cover ingekuwa ni nyimbo yako, kwa sababu unakuta umeimba vizuri sana, alafu watu wengi unakuta comments zao ni jamaa unajua, labda umemzidi mwenyewe, yani hizo zinatokea comments kama hizo. Kwa hiyo unatamani sasa labda ingekuwa ni nyimbo yako, au labda ungeshirikishwa kwenye nyimbo, yani ungekuwa unahusika japo kidogo tu kwenye hiyo nyimbo kulingana na tu na comments zinavyokuja, na pia wewe mwenyewe ukisikiliza, kwa sababu ukishafanya nyimbo unatamani. Yani mimi nikishafanya nyimbo, kwa mfano nikifanya nyimbo mpya, nyimbo za zamani sisikilizi, nakuwa nasikiliza hiyo muda wote. Kwa hiyo nikiwa nasikiliza najisikia naona nimeimba vizuri sana, hii nyimbo kwa nini isingekuwa yangu, au labda hii nyimbo hii labda ningeshirikishwa hata remix tu nifanye, yani ningefanya kitu kingine chochote kile cha tofauti. Kwa hiyo inatokea unatamani unatamani nyimbo iwe yako, au unatamani ushirikishwe kwenye hiyo nyimbo. Kwa hiyo inatokea. Ni nyimbo nyingi nikifanya natamani, kama nyimbo ya Tupendane nilifanya nikatamani nifanye na yule mama mwenyewe aloimba, kwa sababu ni mama ambaye mpaka leo hii ana sauti yake, ni mtu mzima ameenda, lakini akiimba nyimbo yake ambayo kaimba miaka hiyo, kama ile nyimbo ya Tupendane, mpaka leo hii unasikia sauti vile vile.
Elewa, penzi ni chombo kinachotuunganisha, ni chombo kinachosafiri kati ya mioyo yetu miwili iliyothabiti. Tulizana mpenzi, tupendane. Tulizana mpenzi, tupendane. Tulizana mpenzi, tupendane.
Mtu mwingine kama Mbosso, nimefanya nyimbo yake ya Tamu. Tamu ni cover ambayo imeniongezea watu wengi sana, sio tu kwenye views, hata kwenye Instagram yangu watu wengi sana wamenifollow kulingana tu na ile cover. Kwa hiyo nilitamani pia labda nyimbo hata ingekuwa ya kwangu, kwa sababu nimeimba nyimbo hii na yeye mwenyewe ame appreciate. Kwa hiyo nilitamani hata ifanyike tu hata remix tu nifanye, nihusike tu kwenye hiyo nyimbo.
Mukoroge sumu munywe wenye vijiba vya roho, yatawatoka mapunye mumwe kwa shako, tena wavimbe wanune ishakuwa yako, itafune imunye ifike kunako. Oh baby, ishika kiuno tam, ni kuchumuchumu tam, nikikukumbatia tamkolea enzi letu baby tam, yani mpaka kisogoni tam, tararara tam.
Kufanya covers kumeninufaisha kwanza, kama hivyo naongeza watu mashabiki. Mimi nikifanya nyimbo ya Mbosso au nikifanya nyimbo ya Ed Sheeran labda wa mbele huko, kuna mashabiki wake nusu au robo na wachota, kwamba wakisikia kitu kizuri ambacho nimekifanya atatamani aendelee kunisikiliza zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kumeninufaisha kwanza hivyo. Alafu kingine nakutana na watu tofauti tofauti. Mtu mwingine anapenda tu labda nyimbo hii mimi naipenda, lakini wewe umeimba vizuri zaidi ya mwenye nyimbo, labda anaweza akakupa kazi. Kuna kazi nyingi ambazo pia napata, mimi nafanya live band, kwa hiyo kuna kazi za bendi, mtu bana, na harusi yangu nahitaji bendi, nahitaji nyimbo kadha wa kadha wa kadha wa kadha, nyimbo fulani isikose, anakuorodheshea pale. Kwa hiyo riski pia inapatikana hapo hapo. Kwa hiyo nadhani manufaa ambayo nimeyapata sio madogo, connection mbalimbali za watu, yani mtu anaona bwana, labda mtu fulani ameona huyo msanii kapost, atamwendea direct, huyu bwana, huyu mbona kijana ana kipaji sana, hemu patie namba yake, nitawasiliana naye, labda kuna kazi nataka nimpe, labda hivi, labda unajua. Kwa hiyo nadhani ni manufaa ambayo nimeyapata, nimeongeza watu pia na riski zinafunguka, milango ya heri hivyo.
Enzi letu baby tam, yani mpaka kisogoni tam, tararara tamkolea.